Spotlight.
Na mgeni wetu wa kwanza humu ndani kwa siku ya leo ni the one and only Baddest 47, moja kati ya jamaa ambaye anafanya vizuri sana bwana. Ngoma zake ni vibe sana. Yaani kabla tujaenda kuzungumza naye, hebu kwanza tupate kitu kafupi kutoka kwa Baddest.
Nasikia unaruka matuta hivi, nami umesikia natembea na mafuta.
Baddest, linapokuja swala la kwamba wewe ni baddest kwenye kazi zako, kwenye mambo unayoyafanya, basi wewe ni baddest kweli kweli bwana. Ni noma sana, unafanya kazi nzuri sana, unatoa ngoma kali, yani mtu fulani hivi, ukitoa ngoma lazima mji ujue kwamba Baddest kafanya jambo fulani. Anyways, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Na Baddest, umeshinda tuzo kama msanii bora wa dancehall mwaka 2022, na kwenye kile kipengele kusema ukweli ulikuwa nominated na watu ambao wanaifanya ile dancehall typical kabisa, yani ile yenyewe yenyewe, watu ambao ulikuwa ukiwaangalia hivi unawaza, "Ih, Baddest atatoboa kweli?" Lakini uliweza kuishinda ile tuzo. Hebu tuambie, ile tuzo wewe uliipokeaje?
Yeah, kuna namna imeniongezea kitu, kuna namna imenisogeza sehemu, kuna stage imenisogeza.
Lakini mziki wa dancehall kibongobongo haujapewa nafasi sana, ama tuseme bado haujapewa sikio sana na Watanzania wakauelewa vizuri. Hebu tuambie wewe kama mshindi wa msanii bora wa kiume kwenye upande mzima wa muziki wa dancehall, umejipanga vipi kuhakikisha ya kwamba huu muziki una win mioyo ya watu, una win masikio ya watu na kuanza kusikika na kufanya vizuri hapa kwetu?
Cha msingi watu wajiandae tu kwa sababu project nyingi zinakuja na haswa kwa mwaka huu mwishoni na mwakani mwanzoni. Vitu vingi sana utavipata kutoka kwa Baddest.
Okay, lakini kama unakumbuka vizuri pia kuna kipindi uliingia kwenye sintofahamu fulani between wewe na mboi wako S2Kizzy, mlikuwa kidesign kama mmewekwa kwenye dilema na mtoto mrembo huyu Tueni. Hebu tuambie ilikuwaje mwisho wa siku? Mliweza kufix tofauti zenu between wewe na mboi wako kuhusiana na swala zima la wote kuwa mna interest na Tueni?
Tuko sawa kabisa. Yaani hata leo nahisi pale ndani mtatuona pale, tuko sawa kama atakuja. Tuko bomba kabisa, tuko sawa.
Ukiachana na masuala mazima ya mziki, Baddest, wewe ni producer by professional kabisa, ni mtu ambaye unafanya masuala mazima ya production, lakini kidesign kama watu wanaona kama nguvu kubwa zaidi umeiweka kwenye masuala mazima ya kuimba kuliko hata kuproduce mziki. Hii imekaaje?
Yeah, ni kweli. Nafanya sana, sema ndio hivyo. Watu wengi bado hawajajua, ila kuna watu ambao wamejua tunawafanyia kwa sasa hivi. Na mimi pia najitengenezea muda mwingi nakuwa na muda mwingi huwa nafanya kazi hiyo kuliko kazi nyingine yote. Mimi ukinikuta muda mwingi unanikuta nafanya production.
Alafu inasemekana kwamba ninyi maproducer mnajipendeleaga sana kwenye beats zenu. Yaani hata producer akiingia kwenye muziki, yani mfano akiimba, akijitengenezea hilo beat lake kama producer linakuwa ni noma sana, linakuwa ni bonge mmoja la pande kuliko hata akimtengenezea msanii mwingine. Hebu tuambie hili swala lina ukweli?
Hamna mwanangu. Mimi nafanya kwa kiwango kile kile, hata wewe ukija kurekodi, yaani vibe ambayo nitakuwa nayo siku ile nitafanya kwa kiwango hicho cha vibe hilo.
Lakini tukija kwenye swala zima la uproducer, hebu tuambie wewe as a producer sasa Baddest na sio msanii, ni msanii gani wa hapa Bongo au hata nje ya Bongo ambaye unatamani sana sana umtengenezee beat alafu unajua ukimtengenezea lazima ataua na ngoma itakuwa hit song?
Mimi yoyote tu, mimi naimba vizuri wanamtengenezea yoyote. Yeah.
Alafu pia hebu tupe mtazamo wako Baddest. Unajua wasanii mnalalamikiwa sana ya kwamba hamjui kujibrandi, eh? Hamjui namna ya kutengeneza brand, sijui nini nini, mnatoka mjibrand sijui na nini. Hebu tuambie, ili msanii ajibrand, aonekane amejibrand, anatakiwa afanye nini na nini?
Cha muhimu ni kujizingatia wewe, yaani kujijua wewe ni nani, nafasi yako. Kwa nini watu wanakupenda? Yaani kuna ukijua tu hayo mambo utajua unakaa vipi kwenye game au kwenye industry.
Miaka miwili iliyopita Baddest ulisema ya kwamba utakuja na saundi yako nyingine mpya, kwa sababu hii sound ambayo ulikuja nayo hii yenye vibe fulani watu walianza kuiiga, yani wasanii wengi sana walianza kufanya kama wewe, watu wanaofanya muziki kama wa kwako wenye sound kama ya kwako wakawa ni wengi. So ukasema utakuja na jambo lako jingine jipya ili utawaachia kidogo. So mpango wa kuja na sound mpya umefikia wapi?
Ya sasa hivi ndio imeshafika kabisa, nishatua. Nishatua kabisa, kwa hiyo utaisikiza muda wote. Najua utanipigia simu, nimesikia. Bana sasa hivi nimeona kama ile lakini iko tofauti kidogo. Kwa hiyo itakuja muda wote.
Lakini lastly hapa nataka uzungumze kama producer Baddest. Hivi unafikiri kwa nini ngoma za sasa hivi ambazo zinatoka nyingi zinakuwa zinafanana fanana, unakuta zinafanana melody, unakuta zinafanana beat, yani like utofauti unakuwa ni mdogo sana. Ukisikia ngoma unaweza kuwaza, hii ngoma nilisikia wapi? Limba fulani, alafu unaangalia labda hii imekimbizwa kidogo, hii imepunguzwa kidogo na nini. Unafikiri sababu ni ipi?
Uzuri mimi ngoma zangu hazifanani kabisa. Yeah, hazifanani kabisa za kwangu. Yaani Maybe za watu wengine, ila za kwangu, kwa upande wangu mimi ngoma zangu hazifanani kabisa yani. Kabisa yeah.
All right, thank you so much Baddest 47 for your time, na nikukaribishe tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Wana Spotlight wamefurahi sana kusikia mawili matatu kutoka kwako mwanetu.
Mama watoto nini? Yupo mama watoto na anajijua mwenyewe. Big shout out to Miveda Watagwan.
Na baada ya kumalizana na Baddest 47 inabidi tuende break fupi kidogo, alafu narudi na mgeni wetu wa pili.
Spotlight.
Na mgeni wetu wa pili siku ya leo humu ndani ni the one and only, mmoja kati ya jamaa ambaye anatisha sana kwenye upande mzima wa mavazi, ashavalisha wasanii wengi sana, watu wengi maarufu nini, ni noma sana. Muuzaji wa mavazi fulani hivi ambaye pia ana uwezo wa kukupangilia nguo na ukapendeza. Anaitwa Sharobaro wa Instagram. Sharo, karibu sana kwenye Spotlight. Na inasemekana kwamba ulishawahi kusema mwenyewe ya kwamba wewe ndo unaongoza kuvaa nguo za gharama zaidi kuliko hata wasanii hapa Bongo. Yaani wewe ni mnoma sana kwenye hiyo engo.
Sio wauza nguo tu unakuwa unanikosea adabu, yani watu wote ni wasanii, sio nini, baadhi yani watu wote mimi nafunika. Sasa mimi si ndo mwalimu wao. Huo ni uwekezaji kwenye mwili bro. Uwekezaji wa gharama sana.
Tuanzie shingoni kwanza hapo. Umetekeleza kama shilingi ngapi mzee wangu?
Mimi sasa hivi siwezi kutajia gharama ya shingoni wala nini, nishavuka. Angalia cheni zizumu, angalia kamera inavyoogopa cheni. Si unanielewa? Kwa chini mpaka juu mimi naweza kutajia kwa pamoja vitu vyote nimevaa milioni 13.
Unasemaje Sharo?
Milioni 13. Cheni tu peke yake ina thamani ya milioni 9. Nguo zangu na viatu vina thamani ya milioni 4. Hivi viatu ninavyovaa mimi tofauti na vya kwao ambavyo wanavaa wao.
Bwana hivi si vile vya China mzee wangu vile.
Hii sio ya China. Hebu angalia ilivyonyoka mguuni, angalia mtu alovaa. Yani nimekaa kama Travis Scott yani. So Travis Scott, Lil Baby, najiona kama Manbegi. Yani kwa bongo bongo sijioni wa kufananishwa naye yani. Yani najiona kama kina Lil Baby, wakina Saplok, wakina Guna, ndo watu wanavaa vitu vya Kinyamwezi. Alafu umeona t-shirt yangu ya dola hii imenunua dola 150. Maana ya dola ni sio kwamba t-shirt mpachiko tu. Imenunua dola 150. Ndo maana ya t-shirt. Yes, kwa hiyo nimetumia hela nyingi sana kwenye uwekezaji wa mwili.
Afya inasemekana kwamba biashara ya nguo ni ngumu sana Sharo, kwa sababu watu wengi wanaifanya, ila wewe sasa umeuza hizi nguo muda mrefu na bado uko pale na jina lako liko pale pale. Mganga wako yupi ndugu yangu?
Sio kuloga, ni Mungu. Mungu, mafanikio, juhudi. Kuloga ni jambo la ziada. Sisi ni watu ambao tuna mambo yetu ya ziada ya pembeni. Ila ukitaka kujichanganya changanya labda kwangu, ukitaka kuniingia kidogo ndo utakutana na moto wake. Afu mimi ni muuza nguo ambaye sio kwamba eti walopotea labda walifanya makosa, hapana. Mimi nimekuja kwa wakati wangu, nipo kwa wakati wangu, naekeza kwa wakati wangu. Mimi hata siku ukisikia nimefeli bro, tayari ndakopo na maisha mengine zaidi ya nguo. Kwa hiyo yani kufeli siwezi nikasema eti nitakuja kufeli, hapana. Kwangu yani wasitegemea, mimi kwangu wategemea utajiri. Yes, mimi ni young rich, the rich kid. Sasa nielewa, kwa jina nalolitumia sipendi kulitumia katika uzembe uzembe, natumia lina maana yake. Mimi ni mtu ambaye nimewekeza, ukiachana na nguo, nimewekeza kwenye kilimo na vitu vingine tofauti tofauti. Pia nawekeza sasa na duka la madawa pia. Yes, kwa na vitu vingi. Kwa msije mkaona siku nguo eti nimeacha mkajua labda Sharo kafeli. Hapana, mimi na vitu vingi ambavyo navifanya.
Zamani wakati watu wanakujua jua Sharobaro, ulikuwa unawavalisha sana wasanii nguo, yani ukiona msanii kapiga picha chini pale dressed by Sharo wa Instagram, Sharobaro Instagram, Sharobaro wa Instagram na nini. Lakini siku hizi naona zile zimepungua. Ni kwamba umeacha kuwavalisha wasanii au ni nini kimetokea?
Hamna, nawavalisha wasanii. Nimetoka kumvalisha Baraka Da Prince jana kwenye video yake. Nimefanya kazi na kina Alikiba, nimefanya kazi na kina Abdukiba, nimefanya kazi na Dulla Makabila jana, nimefanya kazi na kina Stani. Sema unioni mimi location kwa sababu niko busy sasa hizi na biashara tofauti tofauti nyingi. Kwa hiyo ni vijana wangu huwa nawatuma. Kwa hiyo huwa concentrate sana kwenye swala la sanaa kuwepo, lakini navalisha ni wanangu, niko nao kila siku.
Sasa hapa nataka utuambie ukiwa kama muuzaji wa nguo lakini pia mbunifu wa mavazi. Ni wasanii gani kwa hapa Bongo ambao wewe binafsi wanakufurahisha sana the way ambavyo wana drip, yani wanatisha sana kwenye uvaaji?
Mimi kwa sasa hivi kibongo bongo naweza nikakutajia wasanii ambao wanavaa vizuri. Nakutajia tu watatu haraka haraka. Napenda Young Lunya, uwekezaji wake kwenye nguo. Sasa hivi kabadilika, ka change. Namuona mwana hip hop ambaye ni Mnyamwezi, yani anaishi kama wakina Manbegi, anavaa vitu ambavyo vinaenda na wakati, vitu vya kisasa kama ninavyovaa mimi. Young Lunya anavaa vitu vya Kinyamwezi sana. Nafikiri ndo msanii bongo ambaye Sasa hivi namkubali sana kwa swala la kuminya. Pia kuna Diamond Platnumz, huyo ndo kiboko kabisa. Kuna Jux, kuna Jay Melody, kuna Marioo. Ni wengi sana wanavaa, wanapendeza. Yes, ndio hivyo.
Na kuna watu wanasema kwamba kuna watu wengine wanavaa nguo za pesa ndefu sana ila hawapendezi, yani kwamba nguo ya gharama haimaanishi kwamba utapendeza. Hivi kuna ukweli kwenye hili?
Yes, wapo Bongo ni wengi sana wanavaa nguo za samani lakini hawawezi kupendeza. Kama Stani Bakola. Stani Bakola akivaa kitu unakuta kinamkataa. Huwezi kuniambia yani Stani akivaa kitu anaweza akapendeza kama mimi. Ah, wewe sio kweli. Kwa kina Dulla Makabila, Dulla Makabila hawezi kunifikia mimi kwenye swala la kuvaa. Yes, of course. Kwa hao ni mfano, wasanii ni wengi Bongo ambao wanapalala kwenye kuvaa. Tatizo la wasanii hawawezi kuwekeza kwenye nguo. Yaani wakija wanachukulia watu simple. Umeona mimi naimba. Mimi naimba, eh? Mimi si muuza nguo. Kwa nini ni star? Mimi ni brand. Ukinikutanisha na msanii, mimi hapa msanii lazima aogope. Niko ndani, nimekuja kuenjoy. Sina shobo Mnyamwezi, nina table. Sasa niko ndani natumia, eh? Ah, sasa bunda nishavuka, ni swala la kuchanja sasa hivi. Kwenye bunda tushaachia watoto under age. Sasa hivi tunachanja, ni siri ipo kwenye kadi.
And lastly, naomba utuambie pia, unafikiri yakiwekwa mashindano ya mavazi sasa, kwa mfano kwamba wasanii waanze kushindana kuvaa, unafikiri ni wasanii gani ambao watazidi kushinda sana tuzo za uvaaji bora ama tuzo ya uvaaji bora siku hadi siku?
Kwenye kuchukua msanii tunaangalia, inategemeana na kula za watu ambazo watakazozipiga. Nimekwambia Nglunya mkali anavaa vizuri, Diamond Platnumz, Jux, Marioo, Jay Melody wanapendeza vizuri, unajua ni Wanyamwezi. So kula za mashabiki waga ndo wanapiga kula. Tukiwa kabla tuwaambie mashabiki wachague. Kwa mimi siwezi kutaja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Nikimtaja mmoja ndo nikaa kama nampendelea. Alafu mimi ukiniambia nitaje watu wanaopendeza, mimi namba moja, najipendaga mimi. Unaambia jipende wewe kabla hujapendwa na watu.
Okay, Sharo, mimi sikuchoshe bwana. Thank you so much for your time na keep on doing what you're doing. Ni mnoma sana. Endelea kupendezesha watu, endelea kushikilia hapo hapo na kufanya vizuri na kumaintain jina lako bwana. Wewe ni mtu fulani hivi mnoma sana. Much respect na nikukaribishe sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.
Okay guys, so baada ya kumalizana na Sharo wa Instagram, mimi kwenye Spotlight nakuwa sina la ziada. Naombeni waache tu na masuala mazima ya burudani yakiendelea jamani, mwenzenu bado yale mafua yanasumbua, lakini at least leo sio mbaya sana. Ila nitoe shara nyingi sana kwa aliyesimama nyuma ya kamera siku ya leo. Ni producer wangu wa show Chucks Official, katisha sana, lakini pia kwenye upande mzima wa makeup kahusika Victoria Charles, TX leo kasimama Angel pamoja na Brian. Na shout out nyingi sana ziende kwa wewe ambaye ni mwenetu wa nguvu kila siku za Jumatatu hadi Jumanne kuwa kwenye TV yako ukitazama Spotlight ndani ya ST Bongo. Sisi tunakupenda na tunakuthamini sana sana sana. So mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku, tutakutana hapa same place same time. Bye guys.
Spotlight.